Asante sana Mheshimiwa Tim Wanyonyi, viongozi wa kanisa la jeshi hapa Kangemi pamoja na waumini wote ambao mmefika hapa. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Unajua Mheshimiwa Tim, kabla ufike, mhubiri alituambia ukiona mtu amekunja sura, kama kuna wengine hapa wamekataa kusmile, ujue huyo mtu amekataliwa. Sasa mbona unakunja sura? Smile, tuonane huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nataka nitoe shukrani kwa kanisa la hapa Kangemi, Jeshi la Wokovu, kwa kutualika kweli tuweze kushiriki na nyinyi Jumapili ya leo. Na nimepatana na rafiki yangu mmoja hapa anaitwa Mikaela. Mikaela ako wapi? Yeye ndiye aliniwekea hii maua kwa shingo. Where is Mikaela? Hey, sasa wacha tumalizane mapema, ndio wanasema ni best, kwa sababu saa ile natoka hapa utaona watu wanasukuma Mikaela. Hebu kaa chini. Asante sana. Jambo la pili, nataka nitoe shukrani kwenu kama wanajeshi na watu wa Kangemi na watu wa Nairobi kwa jumla kwa maombi yenu, vile ambavyo pastor amewaambia, tulikutana na yeye katika kanisa kule Mathare wakati tulikuwa tunafanya kampeni, na kweli alituombea akasema kile ambacho moyo wenu ungependa kupata Mwenyezi Mungu aweze kuwafungulia njia. Leo hii narudi hapa kanisa la jeshi nikisimama mbele yenu kama seneta wenu wa Nairobi. Nataka niseme asanteni sana kwa maombi yenu na kwa kura zenu. Mimi kila siku naamka kufanya kazi ili nisiwashikishe aibu. Nisiwashikishe nini? Ile kazi ambayo mlinipatia nifanye kila siku, nashukuru kwamba nikikutana na nyinyi kwa barabara huko mnaniambia Sifuna endelea kushikilia hapo. Maombi yenu tena ndiyo yanafanya hata mimi niko hai leo, kwa sababu mnajua hapa Nairobi tumepitia kipindi kigumu sana wakati tulikuwa na maandamano hapa. Mheshimiwa Tim Wanyonyi anajua. Hata Tim Wanyonyi huyu tulikuwa tunaenda naye maandamano, wanamtupia tear gas mpaka ndani ya gari. Mimi nilikuwa nawindwa kama mnyama, na ndio kwa maana unaona vile huwa tunakuwa hivi. Mimi nimeingia hapa niko hivi tu. Mimi Madam OCS alikuwa hapa, lakini mimi silindwi na polisi. Mimi nalindwa na maombi yenu na wakazi wa Nairobi. Nasema asante sana kwa maombi hayo. Niliingia hapa, unajua mimi kudance huwa inanishinda. Hawa warembo wanajiita wamama wa maono, kidogo wakaweka wimbo fulani ikanichenga, si ndio? Nilikuwa na ngoja ile ya Kiluya, nikaona afadhali ya Kiluya kuenda na beat ni rahisi kidogo. Hii ingine mtanifunza wamama wa maono, si ndio? Baluya bali muno. Kenya kanange nywe mbona abana benywe ne bolile. Enywe ninywe mukhinia kwanja. Mubechanga muriena. Ata taka omwilwachi kenyo sisiko siseba mai bana. Andikhenja khumuloma bubi sana. Lakini muka correct, si ndio? Ile kitu nasema hawa wamama wa maono pia wapeane training kwenu, pia nyinyi mkwe mnang'ara vile wanang'ara, halafu tunatembea kwa kanisa kengine, si ndio? Pia nyinyi muimbe huko PCA ya huko Limuru kwingine na kwingine, si ndio? Ili tuweze kueneza huduma ya Injili, si ndio? Haya, mimi nimekuja katika kanisa hili wakati najua ambapo mambo ni magumu sana, na nataka mjue ni kwa nini niko hapa. Huyu mama anaitwa Helen. Helen yuko wapi? Ayuma. Ako wapi? Kuja kidogo. Pastor, huyu mama tulitembea na yeye wakati wa campaign. Mheshimiwa Tim Wanyonyi anamjua. Yeye ni chair lady wetu hapa wa ODM hapa Westlands, na alikuwa coordinator wangu. Alipewa barua na nyinyi, akakuja kwa ofisi yangu akaniambia tuko na sadaka maalum, nataka ukuje, hili ni kanisa langu. Na aliponipatia hiyo barua, na unajua huyu mama kwa sababu tumetembea naye muda mrefu, pia najua shida zake mingi na sijua sana. Iko mradi yake ingine nyumbani tunajaribu kujengea yeye nyumba, si ndio? Akaniambia Sifuna, tuko na hii harambee ya kanisa na pia nimekwama na simiti nyumbani. Nikamuuliza Helen, wewe unajua mimi si mwizi. Ile pesa niko naye ni kidogo. Ile pesa niko naye nikiweka hapa kwa meza nikuulize tujenge kanisa kwanza ama tununue simiti ya nyumba yako? Ndio mjue huyu mama ni mtu mzuri. Alisema Sifuna, wewe jenga kanisa kwanza. Huyu hapa.
Akaniambia baada ya ile baraka tutatoa hapo kwa hiyo kanisa, baada tumemaliza madhabahu ya Mwenyezi Mungu, mimi najua Mungu atafungua njia, simiti itapatikana. Nataka kuwaomba nyinyi washiriki wa hapa muwe na roho kama ya huyu mama. Wale wamenipatia barua hapa, pia mko najua tuko na mahitaji mingi. Ukikuja kwa ofisi yangu nitakuuliza hiyo swali ambayo niliuliza huyu mama. Tumalize kanisa ya Kangemi ama tuanze na mambo yako? Na hope ya kwamba Mungu atakupa hekima ambayo amepea huyu mama. Akasema tumalize hii shughuli kwanza, na ndio maana niko hapa. Asante sana na Mungu akubariki. Nilikuwa nataka wajue hiyo, unaweza kuketi. Sasa tuko hapa wakati mgumu sana kwa taifa letu. Jinsi ambavyo Mheshimiwa Tim Wanyonyi amesema, gharama ya maisha imepanda juu sana. Watu saa hizi kwa historia ya taifa la Kenya hakuna siku mafuta imepita shilingi 200. Leo hii mafuta ni shilingi 211. Walituambia kwamba serikali hii inaingia kusaidia wale watu wako chini. Mimi najua kwa mfano, hata mimi Mungu aliniinua, mimi sikuwa mdosi nikizaliwa, hata si tulikuwa hapa chini. Na kitu kimoja ambaye tulikuwa tunatumia wakati ule ni mafuta taa. Mafuta taa, ukiwa wewe ndio mtu hapa chini, hiyo ndio kitu muhimu sana kwako. Kupika, kuosha, kuwasha taa na mambo mengine. Sasa leo naambiwa mafuta taa ni shilingi 203. Kweli mtaweza kumudu hii? Hii ndio serikali walikuwa wanasema inakuja kusaidia watu wa chini. Sasa wale wadosi wako hapa. Mimi kwa sababu ya ile kazi mmenipatia na baraka ya Mungu, hata sikumbuki mara ya mwisho niliona mafuta taa na macho yangu. Kwa hivyo Ruto akifikiria anaumiza Sifuna, mimi siumii. Hey, anaumiza wale watu ambao walimchagua yeye. Na kitu kinatuvunja moyo zaidi ni kwamba wanaongea na kiburi, wanaongea na majivuno, wanaongea na madharau. Kwa sababu inakuwaje ulimi yako inabadilika wakati unaomba kura na wakati umeingia pale unaongelesha wananchi vile unataka. Kitu cha kushangaza ni kwamba wale watu wanaongelesha wananchi na madharau, hakuna mtu alichagua yeye. Moses Kuria hajachaguliwa na mtu yoyote. Huyu jamaa anaitwa David Ndii hajachaguliwa na mtu yoyote. Tunataka wale watu walikuwa wanasema watajenga serikali ya wamama mboga, serikali ya watu wa bodaboda, wenyewe watuambie kwamba walitudanganya. Si namna hiyo? Watumie hiyo hiyo ulimi walitumia kutafuta kura, kwa sababu hao wengine sisi wananchi hatuwajui. Si namna hiyo? Wakuje waelezee wananchi ni kwa nini waliwahadaa. Mimi kile kitu naomba nisiwahi badilika, vile nilikuwa kwa campaign ndio inatakana nibaki nikiwa kwa kazi, niongeleshe wananchi na heshima na niwafanyie kazi ambayo mlituma kufanya. Jambo la pili, mimi mnajua mimi ni seneta wenu, lakini pia mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Mnajua hiyo? Ndani ya ODM sasa kuna mambo ambayo yanaendelea pale ndani, eti kuna wabunge ambao wameamua wao baada ya kuja kuambia nyinyi watasimama na chama cha ODM, chama cha baba, wameamua sasa wao wanataka kuruka ule upande mwingine. Watu wanatukataa mchana, lakini tukiwakataa na sisi wanakimbia kotini kusema wasitukatae, ati watulazimishe tukae pamoja. Ile kitu wananchi mnafaa kujiuliza, hii maendeleo inasemekana inaendewa kule State House. Kwa nini Tim Wanyonyi huwa haendi ndiye alete hiyo barabara? Kwa sababu yeye anajua kazi yake. Yeye ni mbunge, ako ndani ya bunge, anajua kwamba wao ndio wenye kupatia kila shirika la serikali pesa. Kama hakuna pesa kwa budget ya mradi ya barabara, hata mtu akuja kudanganya hapa ati ameenda kuona Ruto State House, hakuna barabara itajengwa. Kwa nini mmesifu hapa timu? Anajenga shule, anajenga barabara, anajenga mpaka hospitali. Wewe umeona timu huko akienda kuombaomba. Na kitu ambaye mnafaa kujiuliza, ndani ya bunge letu tuko na wabunge zaidi ya 400. Inawezekanaje kila wiki tu kuna watu 8 wanapiganga picha na rais? Mshawahi kujiuliza hiyo kitu? Bunge iko na watu 400, lakini kila wiki kwa diary ya rais kuna picha ya Jalango. Lazima waende wapige picha pale mbele ya State House. Chama ya UDA, chama ya president mwenyewe, iko na wabunge zaidi ya 100. Mbona hao wabunge wapigangi picha na rais? Wao wanapewa vitu yao polepole tu chini ya maji, na nyinyi mnapelekwa pale mbele kama mbuzi, mnapigwa picha ati ndiye hawa waasi. Kitu ingine, waache kupiga picha State House, sasa zimetosha. Waende wapige picha mbele ya hiyo miradi wanasema rais alikuwa anawapatia. Hey, tuone. Kwa sababu hii ni ukora na ulaghai, unadanganya watu. Kama mimi nilikuja hapa Westlands nikawaambia mimi nitakuwa senator wa ODM. Kura ikikuja pale ambaye inakandamiza mwananchi, mnajua Sifuna atakataa. Alafu usiku naenda nasimama huku napewa pesa, Usiku nakuja napiga yes kuongezea wananchi ushuru, alafu asubuhi nawaambia oh, mimi nafanya kazi na rais. Hiyo ndio mlinituma nifanye. Kwa hivyo mimi nataka tukue watu ngangari sana. Wananchi mnanielewa? Watu wanakuja huku wanatembea, wanawadanganya, oh, mimi niko na baba, mimi ni mtu niko na msimamo. Usiku anapewa pesa kidogo anabadilika. Mtu akibadilika namna hii msimpatie nafasi ya kurudi hapo. Hey, once you have betrayed the people's trust, unaenda ukiendanga. Na wanafikiria 2027 ni mbali sana. Sio mbali, tutawashika tu. Na tumesema vile timu amesema sisi tumepewa miaka 5. Mimi kwa saa hii mimi ni seneta wenu. Kazi yangu mnaijua. Niliona hata wale wanafanya utafiti, Mheshimiwa team walisema mimi ni namba 2 Kenya mzima ya masenators. Na si mbaya. Si mbaya, inamaanisha niongeze bidii kidogo nikuwe number 1, si ndio? Ule ambaye ni number 1 ni senator wa Vihiga anaitwa Osotsi. Na anakaa karibu na mimi, nitaipa siri tu, naipa siri pole pole. Next year wakitoa ranking unaona Sifuna ako number 1. Hujaniona nikipingana na wale watu wanafanya utafiti. Kwa sababu kazi yenye unafanya kila mtu anafanya nini? Anaona. Kama umezembea kazini, watu wanajua umezembea kazini. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaombe ya kwamba tuwape wale ambao wako katika yale mazungumzo ile support ambayo wanahitaji. Mimi nilikuwa kwa hiyo mazungumzo, na vile niliona hawa watu hawataki kuongea mambo ya unga, mimi niliambia baba, tafadhali, mimi ile kitu najua kama kiongozi ya Waluhya ni unga. Kama hatuongei mambo ya unga, mimi hakuna kitu nafanya hapo. Si namna hiyo. Hii vitu ingine hii, I am not an expert on all those other things. Lakini busu mabsa, ugali hii ugali, I am an expert, si ndio? Nikawaambia nyinyi mjaribu sasa. Wengine walikuwa wanasema hata hii mazungumzo ingekuwa imefaulu kama sio Sifuna, hati yeye ako na anashikilia msimamo mkali. Umesikia Gachagua akisema yeye hataki kuzungumza mambo ya unga, hataki kuzungumza mambo ya gharama ya maisha. Kama hatuzungumzi hiyo maneno, tunazungumza nini? Hatuwezi kwenda pale kujizungumzia mambo yetu. Lakini kitu ambaye tumeambia Gachagua, round hii hata ukitutusi, ukitukejeli, hiyo mazungumzo hatutoki sisi. Kama mtataka nyinyi mtoke, mtoke. Lakini sisi hatufanyi nini? Hatutoki. Na ni kwa sababu moja peke yake. Ule ujumbe ambao tumebeba sio ujumbe wa Sifuna. Si nimewaambia mimi situmii mafuta taa, lakini kuna watu wanatumia mafuta taa hapa. Lazima tufikishe huo ujumbe kwa meza. We are but a messenger. Unaweza kupiga messenger, unaweza kumtusi, unaweza kumuua, lakini kazi ya messenger ni moja peke yake. Fikisha nini? Ujumbe. Tutusiwe, tuuliwe, ujumbe wenu nataka kuhakikishia nikiwa hapa Westlands, lazima huo ujumbe utafika. Tuko pamoja? Jambo la mwisho, nimefurahi chairman amesema yeye mwenyewe hapa na pastor akatuambia ya kwamba kazi ambayo iko mbele yetu hii si ati wamesema ati Wanyonyi akuje afanye yote ama Morris afanye yote, hapana. Mimi vile Helen aliniita hapa kwa sababu naheshimu hawa viongozi, mtu wa kwanza nilipigia MCA wenu wa Mountain View, Morris. Nikamwambia Morris, sio vizuri usikie tu senator yako kwa boma, si ndio? Nikapigia hata MCA wa Kangemi na ametuma apologies zake kwa sababu yuko Mombasa. Nikapigia mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa sababu hii kazi najua inachukua mikono zaidi ya moja. Na kitu ambacho najua, Pastor utanikosoa kama nikikosea mambo ya Injili, sio mikono yote ambayo inaruhusiwa kujenga kanisa. Mnajua hiyo? Iko hadithi ndani ya Biblia ya Mfalme Daudi. Wakati ilifika hekalu kule Yerusalemu kujengwa, Mungu alimwambia, wewe hapana, wewe kaa kando. Yule atakuja kunijengea kanisa lako ni kijana wako, kwa sababu mikono yake imefanya nini? Imemwaga damu. Msikubali Wakristo wa Kangemi, msikubali wale wakora ambao wameacha wajane wakilia huko na mayatima wawaletee mabilioni ya pesa wakuje kuharibu baraka za Mungu juu ya madhabahu yenu. Sisi ambao tuko hapa, mimi napigia watu wenye roho safi peke yake. Pesa ya Tim Wanyonyi akikupea haiwezi kukudhuru, kwa sababu najua hajaacha mjane mahali ama yatima mahali akilia. Pesa ya Sifuna hata ukikula leo huwezi kuwa mgonjwa, kwa sababu hata kama ni kidogo sijadhuru mtu kupata hizo pesa. Kwa hivyo tutakuja hapa mara kwa mara mpaka tukamilishe hii mradi ambaye mumeanzisha. Na pastor mwenyewe amesema ukienda kwa mto ama kule kwenye msitu kuleta kitu kujenga, chukua tu moja. Mimi Sifuna nimesoma list hapa, nimesema nitachukua mti moja. Sio ni sawa? Ifungue akaunti yangu hapa ili tuweze kutembea na nyinyi mpaka kanisa likamilike.
Kwa hayo mengi, nataka niwashukuru na niseme asante kwa kutualika kwa kanisa lenu leo hii, na niendelee tu nirudishie Mheshimiwa Tim achukue mchango wangu ama nitangaze tu? Unatakaje? Haya. Mheshimiwa Tim, najua ulikuwa umechallenge kanisa watu waambie priority ni nini. Mimi naomba uniruhusu kwa sababu walinipatia list hapa 1 to 10. Nafikiria kwamba hizi ndio priority zao. Na vile amesema mtu achukue mti moja. Iko mti hapa. Iko mti hapa number 4 imeandikwa milango. Doors. Mnahitaji milango tatu, moja ni 40,000. Mimi nataka nikupatie kwanza 100,000, 100,000. Alafu tutulie. Alafu balance yangu itakuwa 20,000, si ndio? Hiyo 20,000 Mama Helen atakuja kuwaletea, mfuko yangu ikipona nitampatia awaletee, muendelee na kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you.
Mheshimiwa Tim, naomba upokee hii contribution kwa niaba yangu. Thank you very much and God bless you.
Asante. Thank you.
Haya, sawa sana. Tumeshukuru. Na sasa mimi ninataka kuhakikisha kwamba kumaliza floor, mimi ndaongezea 100,000 ya kumaliza floor.
Thank you.
Hallelujah.
Sante. Sante.